Maandalizi yanaenda vizuri, tunajitahidi kupokea maelekezo ya walimu wetu kuelekea katika michezo yetu miwili dhidi ya Kongo tarehe 10 na tarehe 15, lakini focus yetu ya kwanza ni mchezo wa tarehe 10 ambao utafanyika Kongo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunahakikisha kwamba kila ambacho wanatueleza walimu wetu tunakikachi na kuhakikisha kwamba tunaenda kukiapply vizuri katika mechi ya Kongo.
Umetengeneza matumaini mara baada ya ushindi kwenye mchezo uliopita. Unaiona AFCON 2025?
Ya AFCON tunaiona na ndo malengo ya timu, lakini malengo kama taifa, na kuhakikisha hilo ndio maana tupo hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea na maandalizi mazuri ambayo kuelekea katika mechi hizi mbili dhidi ya Kongo, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na ikiwezekana kabisa, kwa sababu ndo malengo yetu, tuweze kufuzu moja kwa moja kupitia hizi mechi mbili ambazo ziko mbele yetu. Lakini yote kwa yote, kama wachezaji tupo vizuri na tunaendelea na maandalizi yetu mazuri.
Sasa pengine kama wachezaji mmeongea nini hasa kujihakikishia mnashinda mchezo huu? Ukiangalia michezo miwili mliotoka kucheza dhidi ya Ethiopia lakini pia dhidi ya Guinea ni tofauti na mpinzani mnaenda kukutana naye. Kongo amewaacha sana wengine. Pengine mmeongea nini kuhakikisha mnashinda mchezo huu?
Ya kwanza kabisa tunatambua kwamba Kongo wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana professionals wengi. Kwa kifupi kwamba wana wachezaji ambao matured player. Kwa hiyo tunatambua kwamba tunaenda kucheza mchezo mgumu away dhidi ya Kongo, lakini naamini kwa maandalizi ambayo tunaendelea kuyapata kutoka kwa walimu wetu na kisha tutafanya vizuri.
Zoezi wachezaji wote katika afya njema. Tumepata injury ya mchezaji mmoja nafikiri, Hamza amepata hamstring na nafikiri amekuja nayo, kwa hivyo tumemrelease, lakini tumemwongeza mchezaji mwingine kutoka Mashujaa. So nafikiri the rest tunaendelea vizuri kwa group ambayo ipo hapa, tumetrain, jambo linatia moyo kwamba wanafanya mazoezi vizuri, wanajaribu kufuata yale maelekezo kadri ambavyo inawezekana. Naamini mpaka time ya kusafiri na kucheza mechi tutakuwa tuko vizuri mno.
Coach, tumetengeneza matumaini makubwa mara baada ya ushindi kwenye mchezo uliopita na Watanzania wanaamini tunayo nafasi ya kwenda kwenye AFCON 2025. Tumeandaje wachezaji wao kiakili ukiamini kuwa Kongo ni timu ambayo ina upinzani mkubwa?
Of course tumecheza mechi, tumepata matokeo. Sitaki kuzungumzia sana kwa sababu ni mechi ambayo imepita, sio akili yetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi inayofuata. Tunajua Kongo ni timu nzuri, wana consistent performance kwa kipindi kirefu. So rahisi sio, lakini mimi naamini kwamba na sisi tuna progress kwa kiasi fulani, sio. Tunaweza compete na mtu yoyote kwa sasa. Tuna wachezaji vijana, mchanganyiko wa vijana na wale wazoefu, na naamini kwamba tutaenda kupambana kuhakikisha tunapata malengo yetu ni qualify AFCON tena mapema mno, sio. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna mission na tunajaribu kuitekeleza kwa kiwango kikubwa, sio. So far tunaenda kucheza na Kongo, tunawaheshimu, lakini naamini kwamba tukijipanga vizuri tutapata matokeo Kinshasa.